السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ambaye ni mwalimu wetu. Tayeb. Kutokana na taratibu za idara kumependekezwa na kukapendelewa tuachane na Bulughul Marami. Mmenifahamu eh? Alafu tuanze taratibu. Mmenielewa eh? Bulughul Marami ni mbuyu. Mmenifahamu eh? Miatul Hadithi ni mchicha. Sawa eh? Na raha ya mtoto kutembea ni kuanza akiwa mdogo, si ndio eh? Akiwa atembea tunamcheka, si ndio eh? Lakini vile vile akishajua tunasema mtoto ni mzururaji. Sawa eh? Kwa hiyo tukishaanza kutembea kwa kuchechemea sasa hivi, huko mbele mtakuwa wazururaji wenyewe. Mmenifahamu eh? Kwa sababu asili ya hadithi nyingi sana huwa zinajirejea, zinajirejea, zinajirejea. Mmenifahamu eh? Kwa hiyo tunaanza taratibu mpaka Allah pale atakapotoa uhai wetu ndio tutaacha kusoma darasa. Mmenielewa eh? Ima nianze mimi ama mwanze nyie. Mnaogopa kufa eh? Eh? Ni utakufa Sheikh. Sawa eh? Sawa Sheikh. Utafanyaje? Utakufa. Tena Allah ajalie ufe wewe mimi nibaki. Sawa eh? Sawa Sheikh. Tayib. Kitabu tulichonacho ni cha Miatul Hadith. Vitabu hivi ni vingi sana vya Miatul Hadith. Mmenifahamu eh? Vya tofautiana sana sana sana. Mmenifahamu eh? Lakini cha kwetu kinaitwa Kalimatani, maarufu kwa neno hilo. Mmenifahamu eh? Maarufu kama Kalimatani. Kwa hiyo yule ambaye anayo Kalimatani, akiona kitabu chake cha Miatul Hadith kimeanza na Kalimatani, basi ukafanyaje? Kafaulu. Sawa eh? Lakini yule ambaye hana hajafeli, ni kwamba ni 1000 tu. Umenielewa eh? Na kwa uzoefu mchache nenda. Kwa uzoefu mchache nilionao kwa wauzaji wa vitabu, nahisi mkikusanya kwa nyote sehemu moja ile pesa yenu, mnifahamu eh? Mnapata kwa pungufu 1000, nahisi kama 700. Umenielewa eh? Umeelewa mashekhe? Tayib. Kama nilivyotangulia kusema katika wiki iliyopita nyuma, sisi usomaji wetu utakuwa ni wa taratibu sana. Umenielewa eh? Mnifahamu mashekhe? Kwa sababu kwamba mnatofautiana, jambo la kwanza, si ndivyo eh? Jambo la pili, wengine ni wazito kuelewa. Umenifahamu eh? Kwa hiyo inshallah biidhnillah tutakuwa tunaenda taratibu, penye sherehe tunaelezea kidogo, panapohitajia kuondoka zetu tunaondoka zetu. Sawa eh? Tayib. Lakini usulubu ni ule ule, namba msogeleane. Sipendi wanafunzi kuwa mbali. Afwan. Naomba msogeleane tena. Sogeni karibu. Raha ya baba awaone watoto wake karibu, sawa eh? Umefahamiana? Tayib. Hadithi ya kwanza katika Miatul Hadith. Bismillahir Rahmanir Rahim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kalimatani khafifatani ala al-lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila ar-rahmani fil mizani. طيب، في الميزان حبيبتان إلى الرحمن Subhanallahu wa bihamdihi wa subhanallahu alazim. Tayib. Hadithi hii imepokelewa na Abu Huraira radhiallahu anhu juu yake. Jana shekhe ameelezea umaarufu wa Abu Huraira ulipatikana vipi, si ndivyo eh? Aligusia vitu vingi sana. Kabla ya katika hadithi tukumbushane kidogo, mlifahamu eh? Swala la da'wa linahitaji hikma na linahitaji busara ya hali ya juu. Mnifahamu eh? Usiwe mpole sana wala usiwe mkali sana. Umenielewa eh? Atakaye kujibu vibaya, kuna mwingine anajibu bila yani kwa kupandikizwa chuki. Umenielewa eh? Kuna anayejibu kwa kupandikizwa nini? Chuki, lakini anakuwa hafahamu. Lakini kuna anayejibu kwa dharau, unamuona kabisa huyu hapa alikuwa ananidharau. Umenifahamu eh? Kwa hiyo mtakaporudi majumbani, ulinganizi wenu uwe ni wa taratibu sana sana, na dawa ya kulingania taratibu, asilimia kubwa ya maduat, hasa sisi wanafunzi, huwa hatuipendi, tunahisi kama kwamba inachelewa sana kufika. Umenielewa eh? Sisi tunahitaji tupeleke haraka haraka mambo yaishi. Umenifahamu eh? Tayib. Msanifu amesema hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira, kalimatani khafifatani ala lisan, anasema maneno mawili mepesi sana, unifahamu eh, katika ulimi, maneno ambayo ni mepesi sana kuyatamka katika ndimi zetu. Habibatani ila arrahmani, yanapendeza kwa nani? Kwa Allahu tabaraka wa taala. Tayari eh? Wote habibatani ila madha? Ila arrahmani, yanapendeza kwa nani? Kwa Allahu tabaraka wa taala. Lakini maneno hayo mawili ambayo kwamba ni mepesi katika ndimi yamekuwa ni mazito sana katika nini? Katika mizani. Nifahamu eh? Nayo ni yapi? Ni subhanallahi wa bihamdi wa subhanallahi alazim. Haya ni maneno ambayo kwamba kila Muislamu wa kike ama wa kiume aliyefikiwa na baleghe, nifahamu eh, akaanza kusali, ni lazima haya maneno yatamke kila swala, si ndio eh? Lakini maneno ambayo kwamba asilimia nyingi katika sisi tunayatamka katika swala tu basi, umenielewa eh? Tukaanza kuulizana hapa, baada ya swala umeyatamka lini, huwezi kupata jibu, si ndivyo eh? Kwa sasa haya maneno ambayo kwamba ni mepesi katika ndimi, lakini jambo la ajabu yamekuwa ni mazito katika nini? Katika mizani. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ameeleza maneno haya mawili ili kutukumbusha, mnifahamu eh, juu ya fadhila na ubora unaopatikana katika maneno haya mawili. Tumeelewana eh? Juu ya fadhila na ubora unaopatikana katika maneno haya mawili. Tayari eh? Na vile sallallahu alaihi wasallama amekusudia kutuelimisha yale mambo mema yanayopatikana ama maneno ambayo kwamba yanapendeza kwa Muislamu kukaa akiyatamka kuliko kubaki tukisengenyana na kutupiana maneno ambayo kwamba hayafai. Popote kuliko ushughulike na mambo kwamba hayakunufaishi katika dunia kama umbea, si ndio? Na story ambazo kwamba hazina ukweli ndani yake, si ndivyo eh? Ni bora useme haya maneno mawili, maneno ambayo kwamba utaenda nayo kwa Allah tabaraka wa taala, tayari yakawa ni miongoni mwa sababu ya mimi ama wewe kuingia katika nini? Katika janna ya Allah tabaraka wa taala. Umefahamu eh? Umefahamiana mashekhe? Tuko wote? Umeeleweka eh? Tayeb. Hadithi ya pili ikatoka kwa Abu Huraira, kichwa cha habari kikisema Birrul walidain. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala jaa rajulun ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala, kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu Allah ziwe juu yake anasema alikuja mtu, unifahamu kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema man ahaqqu nnasi bihusni sahabati, yupi katika watu ana haki ya kufanyiwa wema ama zuri? Umenielewa eh? Ni yupi katika watu wangu mimi, anakusudia ahali zake, anastahiki katika watu hao ni wa kwanza kufanyiwa nini? Kufanyiwa wema ama kufanyiwa mambo ambayo ni mazuri. Mambo mazuri yanajulikana eh? Si ndio eh? Kununua gari, si ndio eh? Kununua smartphone, ambalo kwamba smartphone sasa hivi ni matamanio ya kila mtu, hasa mwanafunzi ambaye yuko shule, si ndio eh? Nadhani hapa mnajichanga changa ili kwamba baadaye mkitoka hapa mwe na simu kubwa. Si ndio? Ewa. Na ukishapata simu kubwa usitegemee kulala wala kusoma. Umenifahamu eh? Mpaka rehema za Allah zikushukie Sheikh. Sawa eh? Yaani ukiwa unamiliki simu kubwa na unaweza kujicontrol na hiyo simu kubwa. Umenifahamu eh? Wallahi inabidi wewe unafunga, unaamka usiku unasali, unaomba. Sawa eh? Yaani usiache. Kwa sababu laghwa za kwenye simu kubwa ni nyingi sana. Umeelewa eh? Yaani hauna pa kuzikwepea. Utasema wewe ni salafi, si ndio? Ash-Shafi'i mzuri mashallah, si ndio? Mimi si download Instagram sitaki, TikTok mimi sitaki, si ndio? Kuna Ibadu Rahmani, si ndio? Zime download clip kwenye TikTok, umenifahamu eh? Zinakuwekea status. Tufahamiane eh? Umeruka tope unakanyaga maji, si ndio eh? Wewe unasema mimi siwezi kuposti na view, una view status, si ndio? Unafahamu na shekhi eh? Na kitu kikitrendi katika mtandao, katika simu, lazima kila sehemu kiguse, yaani lazima kutane nacho. Umefahamiana eh? Allah tuhifadhi. Tukizishika simu tusighulike sana, isipokuwa zitupeleke katika ibada. Sawa eh? Ukiona imekushinda kabisa, wewe kwa unaangalia saa kwa ajili ya kwenda kuswali msikitini. Sawa? Sawa masha. Sawa eh? Ile si dogo eh? Tayeb. Usahaba alipokuja kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akauliza, ni yupi katika watu wangu mimi ninastahiki kumfanyia wema? Mnifahamu eh? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana haki ya kutakiwa sala na amani kila siku. Ana haki ya kuchaguliwa kuwa ndo mtume wa mwisho. Umenifahamu eh? Unaelewa? Kwa haraka haraka akajibu tu kwa ustaarabu. Akamwambia ummuka. Akaishia hapo. Umeelewa eh? Akishasema ummuka anakusudia kwamba mama ndiye afanyiwe lile jema zuri la kwanza kufanyiwa. Wanaume wewe atumwe sawa eh? Tayib. Mama ndiye akawa kwanza. Umenifahamu eh? Kwa sababu adha zote za mtoto zinaanza na mama. Tumeelewana eh? Kama hujaoa, umenielewa, huwezi kujua adha ya mtoto, yaani mama anavyopata adha ya mtoto. Mfano mzuri, si ndio eh? Na natumai mna wadogo zenu nyumbani, si ndio eh? Wadogo wadogo. Anaweza kuanzia asubuhi mpaka jioni anamuita mama yake jina, mama, mama anaitika tu m b m b m, hana anachomwambia, si ndio eh? Turudi kwako wewe kaka mtu, si ndio eh? Akikuita mara mbili kama asipopigwa anajibiwa vibaya. Umenifahamu eh? Vile vile Kila linalompata mtoto, umenielewa? Wa kwanza huwa ni mama. Mathalan mko pa markazi, si ndio? Tukihesabiana wote hapa wanaopigiwa simu na wazazi wao, wengi watasema ni mama. Umenifahamu? Mwanza kupiga simu hapo markazi hapa akwambia, wallahi mwanangu nimejisikia tu nimekukumbuka. Umenifahamu? Lakini baba mpaka umpigie wewe tena, na ukimpigia ueleze shida moja kwa moja. Asalamu alaykum baba, kum salam, nataka kitabu cha Miatul Hadithi. Sawa, simu imekata, tindi tindi, mishia. Sio, nielewa? Ukipiga simu unasalimia, atakwambia yani ulinipigia kwa ajili ya salamu tu, basi tu salamu tu. Wewe unasoma unacheza. Usio nielewa? Huyo ndo nani? Ndo baba. Lakini mama atakuwa anakuuliza mara mbili mbili, si ndio? Vipi shule? Unaongea, unamwambia mama shule niko salama, si ndio? Mkika baada ya anakuuliza, vipi hapo shuleni kwenu? Mnaendeleaje? Sio nielewa? Unajibu tena mara ya pili mpaka mara ya tatu, mpaka na yani akinaike kwamba uko salama. Sio nielewa? Ukija baba shule tunakula ugali, atakwambia vumilia mwanangu. Umenifahamu? Mwambie baba tunakula ugali. Atakwambia wenzako wanakosa kabisa huo ugali, wewe bora umeupata. Umenifahamu? Kwa hiyo mama akapewa daraja ya kwanza katika kufanyia wema. Umenielewa? Huyu sahaba aliuliza akawa bado hajakinaika. Umenielewa? Tafsiri ya kwanza. Umenielewa? Tafsiri ya pili akawa anahitajia zaidi kujua baada ya mama ni nani anayefuata. Umenifahamu? Ingekuwa ni sisi haraka haraka tungesema kwamba baada ya mama anakuja nani? Baba. Umenielewa? Umenifahamu? Tayib. Sahaba akamuuliza tena, thumma man? Umenielewa? Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma ish? Thumma ummuka. Kisha nani? Mama. Umeelewa? Sasa katika sisi tuliokaa hapa sote tunajifunza na kurekebishana katika sisi wanafunzi, si ndio? Kuna mtoto mmoja anayejijua yeye mwenyewe na nafsi yake. Umenifahamu? Mama yake akimuita anamwambia, ah bana usisumbue, usisumbue bana. Si ndio? Hafidhi yuko wapi? Kaida nibakia pale pale. Mimi hafidhi lazima akae mbele hapa. Nikikosea hapa nikosoe. Hafidh. Hafidh aje? Wewe sio yule. Namtaka hafidhi al-Qur'an. Namba hafidhi al-Qur'an hapa. Njoo hapa habibi. Njoni mkae nyote wawili hapa msaidizane. Njoni Sheikh. Njoo Sheikh. Una kitabu cha Subhana unaanza kujishangaa tena. Lakini tungeita wenye BMW wako wapi au wenye makazo mazuri, nadhani mngeshindana, si ndivyo? Allahu musta'an. Hapa kaeni. Allah tabaraka wa taala baada ya kufaradhisha kwamba yeye ndiye aabudiwe, si ndio? Akashurutisha akasema wabil walidaini ihsana, si ndio? Na wazazi wawili wafanywe nini? Wema. Mnifahamu? Kwa sallallahu alaihi wasallama akamtaja mama kwa mara ya pili kumpa daraja kwamba mama anastahiki kufanywa mema zaidi. Mnifahamu? Ile aya inasemaje? Wala takul lahum ufi. Inasemaje ile aya? Hafidh wapi njoo? Aiyo basi. Wala takul lahum ufi wala tanharuhuma. Wa ish? Waqul lahum qawlan karima. Ndio raha ya kuwa na watu kama hao duniani. Si ndio? Kila mtu akae kwenye bahari yake ajitawale, si ndio? Yeye kwenye kiti hawezi kukaa. Hawezi kukaa. Ataongea nini? Hana cha kuongea, si ndio? Lakini mimi kwenye masuala ya kuhifadhi lazima tumtangulize, si ndivyo? Nao Allah anasema Msiwatamkie wazazi wenu maneno yaliyokuwa ni ya ovyo. Mmenifahamu eh? Tumefahamiana? Hata kusema ah kwa mama sio zuri, au kwa baba. Kwa mtoto aliyeleleka vizuri kwenye malezi mazuri, mmenifahamu eh? Hapaswi kusema hata ah kwa mama yake. Umefahamiana? Ambaye hajawahi kusema ni nani? Ambaye hajawahi kusema ah kwa mama yake ni nani? Toka amezaliwa mpaka sasa hivi. Wallahi Allah wahifadhi. Mimi simo. Sawa eh? Mimi simo. Tayib. Katika hadithi sahaba akaendelea kuuliza, qala thumma man? Sallallahu alaihi wasallam akajibu qala thumma ummuka. Mara ngapi hiyo? Mara tatu. Sisi wanaume tuna tabia za kuwasahau wazazi wetu. Umenifahamu eh? Tunapopata wanawake tunaowapenda. Umenifahamu eh? Mwanamke unayempenda ukimpata akakushika kweli ukweli akushika, sio kuroga, si ndio eh? Wallahi unamsahau mama. Na asilimia kubwa watoto wa kiume huwa tunasahau kurejesha shukurani nyumbani kuliko wa kike. Tunaelewana vizuri? Dada zetu na mapungufu yao walionayo, umenifahamu eh? Lakini ndio wa kwanza kurejesha shukurani nyumbani kuliko watoto wa kiume. Umefahamiana? Mama akimpigia binti yake wakawa wanaongea, binti huwa anawahi kufahamu shida za mama yake. Umenifahamu eh? Lakini sisi wa kiume mpaka mama ajielezee, tena ajielezee, atafute na mbinu ya kukuelezea mpaka ukaelewa. Umenifahamu eh? Akipiga simu akasema we Muhammad, naam, mtumie 20,000, hautumi. Unajua hilo? Akisema Muhammad nitumie 20,000, hautumi. Unifahamu eh? Lakini akasema asalamu alaykum baba. Wa alaykum salam. Vipi mwanangu, nashindaje za kazi, mzima, nyumbani, mkeo, huko kote nitafuta shilingi 20,000 yako. Umenielewa eh? Sasa baba, unajua maji yalikatika lakini nikalipa, umeme ulikata lakini mashallah dada yako alijitahidi akatumia 20,000 ikaingia, lakini hatujui kama tutakula. Umenifahamu eh? Hasa wale ambao tumelelewa na mama, mama tu pasi na baba. Umeelewa eh? Sasa hapo unaanza sasa, kweli mama eh, ngoja niangalie kilichopo nifanyaje, nikutumie. Na akikuomba mama zaidi ya mara mbili mara tatu, uje kusema ah, utaisema shekhi, ila Allah kuhifadhi. Umenielewa eh? Mama akikuomba mara mbili mara tatu lazima tutakereka. Yaani unaweza kuwa unaongea kama unajidefense wewe, si ndio eh? Lakini ndio unamkosea nani? Mzazi. Umenielewa eh? Chukulia mfano mzuri. Leo akombe 20,000, kesho 30, kesho kutwa 50. Umenifahamu eh? Akija kukuomba mtondogoo, utasema ah, yani mama, yani ni kwamba matumizi yani yanakuwaje hapo nyumbani, ungejaribu kunielezea yale matumizi yanavyokuwa. Sio, umenielewa eh? Lakini kipindi wewe bado uko mdogo, si ndio eh? Ulikuwa hauulizi matumizi kwa mama, si ndio eh? Wewe ni tu ukiotiwa mgongoni, mkifika dukani tu sio la kwako, haujui kwamba ana hela ama ana pesa. Mama pipi. Sio, umenielewa? Wewe unasikia tu anamwambia mpe pipi, haujui kalipa ama hajalipa. Unanunuliwa pipi duka la kwanza, kabla ya hatua 10 ushaitupa chini, si ndio? Na kilio juu. Unifahamu eh? Ukifika duka la tatu unataka nini? Ama usiitupe huku, ukataka pipi, ukataka juisi, ukataka andazi, yani hata ukipewa vitu huwezi kuvila.
Umenifahamu eh? Mama alifanyaje? Alistahimili. Umeelewa? Sisi baba tunajijua. Umeelewa? Sisi baba tunajijua. Akikununulia pipi mara ya kwanza, ukidai juisi atakwambia maliza hiyo kwanza. Usimenielewa? Ndio asili ya wazazi walivyo, si ndivyo eh? Ndivyo baba alivyo, si ndio? Maliza hiyo kwanza, alafu nifanyeje? Hata kwenye kuna madaftari, mkiwa mna madaftari, si ndio eh? Lazima baba atakuuliza, kwani leo kununulia yaliisha? Ndio ujibu, ndio akununulie mengine. Umenifahamu eh? Umeelewa mashekhe? Kwa sasa hapa tunayemzungumzia kwa ukaribu zaidi ni nani? Ni mama. Kama ambavyo kwamba Allah tabaraka wa taala tunakuwa naye karibu zaidi kwenye sujudi. Umenifahamu eh? Vile unavyokuwa kwenye sijida ndivyo unavyokuwa karibu zaidi na Allah tabaraka wa taala. Umenifahamu eh? Niliwahi kueleza nikasema kwamba ukiwa kwenye sijida wewe omba shida zako zote ulizonazo. Umenifahamu? Kwa sababu hatupangiani cha kuomba, sababu yeye amesema niombeni, si ndio eh? Kwa hiyo omba kile unachokitaka wewe kufanyaje? Kuomba, kwa sababu wewe si anayetoa. Maswali ya kwanza kumpangia Allah ukasema kwamba nilimwomba gari, nikamwomba nyumba, nikamwomba mke mzuri, nikamwomba kadha, nikamwomba kadha, yanatosha. Ngoja anza anipe haya. Akiyakunyima yote au akikupa yote utamfanyaje? Umenifahamu eh? Kwa swala la mama ni sensitive sana, kwa Kiswahili wanasema. Umenielewa eh? Ni kitu ambacho kwamba ni nyeti mno, mtoto na mama yake. Umenifahamu mashekhe? Mashekhe, tunaelewana? Tutakapokuwa mbele za wazazi wetu, umenifahamu eh? Jaribu tuchunge ndimi. Tuchunge nini? Ndimi. Chungeni sana ndimi zenu. Na wazazi wana tabia ya kutupa laana bila kujua kama wanatupa laana. Asilimia kubwa sana kwa mabinti zetu, kwa dada zetu. Umenifahamu eh? Mathalan, binti anamletea dharau mama. Umenielewa eh? Mama anakwambia na wewe utazaa. Na wewe utafanyaje? Utazaa. Yaani maana yake ni kwamba na wewe utazaa, watakutesa kama unavyofanyaje? Kama alivyokuwa Jureij. Akaitwa na mama yake akiwa anaswali swala za sunna. Akasema ya Rabbi, ummi swalati. Akasema hapana, Mungu ni swali. Umenifahamu eh? Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Umefahamiana eh? Anaitanguliza swala kabla ya mama yake. Za sunna lakini. Sawa eh? Umefahamiana mashekhe? Tayib. Mama yake akasema hivi, Allah asikuondoshe katika hii dunia mpaka ukutane na fitna ya nani? Ya wanawake. Na alikutana nayo kweli. Alifanyaje? Alikutana nayo kweli. Ilikuwaje? Tutakutana part 2. Tayib. Qala thumma man? Akauliza sahaba, si ndio? Kisha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallama akajibu kwa utuo na kwa kutulizana, na hadithi ikaisha hapo, akasema abuka. Mnifahamu eh? Baba akawa ametamka mara ngapi? Mara ya nne. Mnifahamu eh? Baada ya mama kutamka mara ngapi? Mara tatu. Sallallahu alaihi wasallama, wama yantiqu anil hawa in huwa Mnifahamu eh? Kuwekwa baba mwishoni sio kwamba baba hana umuhimu kwako. Mnifahamu eh? Mnifahamu? Njoo tukae na akili moja kwamba mimi baba alimpatia mama mimba akanitelekeza, si ndio? Kwa hiyo mimi sina haja ya kumsaidia. Aliyempa mimba mama ni nani? Eh? Basi hata hilo likumbuke basi. Sawa? Alafu pili, kabla hiyo mimba, si ndio?
Kabla ya kumtelekeza alikuwa naye? Maembe alikuwa anatafuta nani? Leo anatafuta maembe sasa saba usiku, nani anatafuta maembe? Si baba? Si ndio? Aliyekuwa anaambiwa kwamba usilale na mimi, sogea huko, alikuwa ni nani? Alikuwa ni baba. Umenifahamu eh? Yaani ukija kuangalia asili ya wewe kukua mpaka unakuwa hivi ulivyo, baba akasimamia. Ila kwa kuwa sisi hatujui, umenielewa? Tunajaribu kuhukumu haraka kwa kile ambacho tunachokiona, unasema baba mimi hajafanyaje? Umenifahamu Sheikh? Umenifahamu eh? Kwa kuwa ni kwamba wewe ulikuwa tumboni haukuona mchango wa nani? Wa baba. Kuna muda mwingine mimi huwa ninawaza nafika mbali zaidi, nasema kwamba mpaka baba yako au baba yangu anamwacha mama yangu, si ndio? Mimi nilikuwa najua kisa ni nini mpaka wanachana. Hivi unajuaje kama kwamba mama ndiye aliyemkosea baba mpaka baba akamwacha? Unajuaje? Unajuaje kwamba mama na baba walikaa wakakubaliana kwamba sasa mke wangu hapa mpenzi, rudi nyumbani, mimi amenishinda. Umenielewa eh? Mpira urudi kwa kipa kwanza, wakusaidie wazazi, si ndio? Nitakujaga. Unajua neno ile ga ile kuna mawili. Aja basi. Umenielewa eh? Kuna nitakuja na nitakujaga. Ukisema kwamba nitakujaga au niliendaga, shekhe, sio leo, sio yani ukimuuliza nilienda kwambia ni kama miaka miwili hivi. Umenielewa eh? Kwa hiyo huenda kuna mambo ambayo kwamba alimpelekea baba akaacha familia katika maslahi. Aliona kwamba akikuacha na mama yako, mama atarudi nyumbani, nyumbani kuna uwezo ataweza kumsimamia mama, utakuwa katika hali iliyo kwa salama. Bado tu huoni hata hilo, bado hilo ulioni. Tumefahamana mashekhe? Tumeelewana? Lakini asili ya wanaume tunapenda sana kujifaharisha na baba zetu kuliko mama zetu. Unifahamu eh? Miongoni mwa kauli za Shekhe Munawi, Allah muhifadhi, aliwahi kutuambia akasema kwamba hivi, tuangalie sana dada zetu. Umeelewa eh? Tuangalie sana sana nani? Dada zetu. Kwa sababu mwanaume anaweza akampachika mimba akakimbia akaondoka, si ndio eh? Sasa yule sio wa kwake, umenifahamu eh? Kamtelekeza kaondoka, na wewe unataka umtelekeze, asaidiwe na nani? Unataka asaidiwe na nani sasa? Umenielewa eh? Mkiwa mnaongea na dada zenu, wapeni maneno ya kuwafariji, kama nyinyi ni wakubwa ama kama ni wadogo. Umenifahamu eh? Akipitia changamoto na dada yako anakupenda, basi unaona kama wewe ndio mtoto wa mwisho kwenu, si ndivyo eh? Jaribu kumfariji dada yako. Umenifahamu Sheikh? Tumeelewana eh? Tayib. Hadithi ya tatu katika kitabu chetu, jitahadharishe na nini? Na dhanna. Jitahadharishe na nini? Na dhanna. Tayib. Hadithi ya mwisho ambayo kwamba tutasimama kwayo tayari eh? Hii hadithi tutakayosoma ndio ya mwisho tutakayosimama kwayo. Tumefahamana mashaikh? Tayib. Hadithi ilipokelewa kwa Abu Huraira, an Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala iyyakum wadh-dhanna fa inna adh-dhanna akdhabul hadith. Sallallahu alayhi wasallam akatutahadharisha na swala zima la kuingia katika kudhania dhania. Iyyakum wadhanna, jichungeni, jiepusheni na dhanna. Fa inna dhanna, hakika ya kule kudhania dhania, Nifahamu eh? Akasema ni nini? Akdhabul hadith, ni maneno ya uongo. Tufahamiana mashekhe? Kule kudhania dhania ni maneno ya nini? Ya uongo. Asilimia kubwa ya maneno ambayo kwamba yanadhaniwa, mnifahamu eh? Hakunaga ukweli. Shekhe, ukisikia mtu anakusimulia kwambia nadhani, hamna kitu hapo. Mnifahamu eh? Laiti kama ingekuwa ni hadithi, mfahamu eh? Tulikuwa tunakuweka pembeni, hatupokei hadithi yako. Umenielewa? Kwa sababu yule anayezungumza kitu ambacho ni original, umenielewa eh? Hanaga neno la kwamba nafikiri ama nadhani, hana, si ndio eh? Bwana Abu Muharram alikuwa na darasa leo Vingunguti, labda muda kadha, imeishia hapo, si ndio eh? Lakini ukisikia choma kinasema Abu Muharram alikuwa na darasa, nadhani itakuwa ni Vingunguti, hamna kitu. Kama sikuwa Vingunguti siku hiyo, labda darasa ilikuwa ni nyumbani kwangu. Umenifahamu eh? Na hii dhana inakuja vipi? Pale unapotaka kujifanya wewe ni fundi wa kuzungumza. Umenifahamu eh? Inakuja muda ambao kwamba unataka na wewe tukuone kwamba na wewe katika hiyo situation ulikuwepo, si ndio eh? Fulani kaongea, fulani na mimi, haiwezekani, si ndio eh? Hapana, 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 hapana. Na hii si muda ule alikuwa anataka ampige jiwe. Sasa wewe ulijua anataka kupiga jiwe kweli? Kama alitoa jiwe kuliweka pembeni asimuumize, akapigwa nalo yeye. Umenifahamu eh? Ila kwa kuwa wewe unapenda ili na wewe wakuone kwamba unazungumza, umenifahamu eh? Ama na wewe katika ile tukio ulikuwepo, umenifahamu eh? Ndio unadondokea katika dhambi. Umenifahamu eh? Na ukiona umekuwa na tabia hiyo, si ndio eh? Unaivaa alama miongoni mwa alama za nini? Za wanafiki, si ndio eh? Ya kwanza ambayo ni nini? Ya kwanza ni ipi? Eh? Idha ahdatha. Tayib, ndio ya kwanza eh? Basi. Yaani umeanza mukadima kabisa. Umenifahamu eh? Utakaposimulia maneno ni ya uongo. Umenifahamu eh? Kupenda umashuhuri. Umefahamiana? Umefahamiana eh? Kwa kuwa ni kwamba nyumbani walikupa mimbari, wewe ndio kiongozi. Wapo wale waliotumwa na misikiti, si wapo eh? Si wapo eh? Waliotumwa na misikiti si wapo? Eh? Wanaosomea kijiji mpo eh? Hawakosagi. Si ndio eh? Sasa wale wanaosomea kijiji ama msikiti ndio shekhe, si ndio eh? Tunarudi kule kule kwenye maneno ya shekhe aliyotangulia jana, Sheikh Jafar Allah muhifadhi, si ndio eh? Aliposema kwamba hii dawa inabidi iwe ni ya utaratibu sana na hikma ya hali ya juu. Umenifahamu eh? Ukizingatia hilo basi wewe kwenye dhana huwezi kuingia. Na ukiona kwamba umeanza kuwa ni mtu wa kudhania dhania, basi unaenda katika nini? Katika usengenyaji. Umefahamiana eh? Ukiingia katika usengenyaji ndio unaanza kula nyama zetu, si ndio eh? Ayuhibba ahadukum ayakula lahma akhihi, si ndio? Maita fakarihtumuhu. Umenifahamu eh? Allah anasema anapenda mmoja wenu kula nyama ya mwenzie hali ya kuwa ni maiti, si ndio eh? Baadaye anasema mnalichukia hilo jambo. Mmenifahamu eh? Mmefahamiana mashekhe? Mtakapokuwa mmekaa katika majalis ama katika mazungumzo yenu, ukiona kwamba wewe hauwezi kuongea ukweli, sikiliza shekhe. Mmenifahamu eh? Ukiona kwamba wewe haujaidhibiti ile ibara ama tukio vizuri, huwezi kulizungumzia ukweli, wewe sikiliza kama wengine wanavyosikiliza. Mmenifahamu eh? Sikiliza, ukimaliza nenda. Mmenielewa eh?
Sio kila kitu lazima na wewe ufanyeje? Useme. Tumeelewana? Kujitia mjuzi. Umenifahamu eh? Imekuja hadithi labda mtu kakosea kuisoma, si ndio eh? Kwa kuwa sasa wewe unataka kujifanya ni mjuaji, unampandia mimbari, si ndio eh? Unapita naye shwa. Tumeelewana eh? Tumeelewana eh? Ama umepata habari ambazo kwamba hauna uhakika nazo, unataka ufanyeje? Uzisimulie. Tumeelewana mashekhe? Inabidi tukubali baadhi ya mambo yafanyeje? Yatupite. Kuna klipu moja nilitizama juzi, mnifahamu eh? Ni ya shekhe mmoja maarufu sana, mnifahamu eh? Anaitwa Kusaganya, mmenielewa eh? Ni maarufu eh? Sipo hapa kwa ajili ya kutoa radi, hapana, mmenielewa eh? Nipo kwa ajili ya kutoa tambihi, mmenielewa eh? Hizi maiki zinadanganya sana shekhe, mmenielewa? Maiki zinafanyaje? Zinadanganya mno, mmenifahamu? Baada ya kuwafundisha wenzie adhkari za kufanya watakapopata na matatizo, si ndio? Yeye anawafundisha wenzie jinsi ya kurejesha ubaya. Si mnanielewa Kiswahili? Kiswahili kimeelewa? Kulipiza kisasi. Yaani anawaambia ni mfano katika maneno aliyosema. Ni mfano, si ndio eh? Aseme kwamba yule atakayeibiwa ili amkamate mwizi wake asome Yasini 7, Kursiyu 8, Fatiha 2, alafu kila anapomaliza kusoma 7 7 anamtaja yule muhusika. Sheikh, si ndio kurogana tayari sasa? Eh? Si ndio kurogana, si ndivyo? Eh? Almuslimu akhul muslim, si ndio eh? Tumefahamiana? Sasa baada ya kutekeleza hadithi, si ndio aliyosema Mtume, la yu'minu ahadukum hata yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, si ndio? Kwa kuwa mwenzako Mtume kakero mara ngapi? Mtume katolewa rubaiya, si ndio? Sheikh alielezea katolewa rubaiya, si ndio? Rubaiya ni meno ya mbele, umenifahamu eh? Lakini bado akaombea msamaha. Miongoni mwa visa vingine vinavyosema kwamba Mtume alikuwa kila akiamka anakuta uchafu wa haja ndogo haja kubwa hapo katika mlango wake, anatoa anaenda kutupa. Umenifahamu? Ina maana kwamba yeye alikuwa hasijui hizo Fatiha, alikuwa sijui. Yeye alikuwa hawezi kujisalia mara saba. Alikuwa anaweza Sheikh. Mmenifahamu eh? Tumeelewana? Tusikae katika mimbar mtu akasema kwani shekhe atakaye kumtukana mama yako inakuwaje? Mmenifahamu eh? Ukasema kama akimtukana mama yako, umenielewa eh? Alimtukania wapi? Alimtukania markazi. Wewe usiende markazi, nenda sokoni. Kamtukanie sokoni. Sasa unakuwa unajenga ama unafanyaje? Unaharibu. Mmenifahamu mashaikh? Tumeelewana? Tayib. Kwa muda huu ambao Allah ametufikisha tukautumia juu ya kuelekezana sisi wanafunzi, mnifahamu eh? Juu ya kuelekezana katika miongoni mwa hadithi hizi tatu, nilikuwa na kuombeni tukomekeni nazo, tujiandae na swala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.